Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu moja kwa moja bila kupoteza time. Taarifa nzito ama ishu nzito siku hii ya leo, hatimaye klabu yekundu wa Msimbazi Simba watangaza rasmi muda wa kufanya mangamizi ama mapinduzi kwa kufanya utambulisho wa wachezaji watatu kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji hao ni Mohamed Lajibu kutokea timu ya Mamelodi Sundowns ya pale nchini South Africa. Mchezaji mwingine ni Faisal Salum Feitoto Zanzibar Finance kutokea klabu ya Azam FC na yeye kutambulishwa rasmi leo hii. Mchezaji wa tatu ni Arani Okello na yeye kutambulishwa rasmi siku hii leo. Sasa hii taarifa imekuwa ni taarifa kuwashtua watu wengi, pia ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imeweza kuwekwa kupitia Simba App kuhakikisha mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club wanapata taarifa hiyo na kuisubiri kwa hamu utambulisho huo ambao wanaenda kutambulishwa wachezaji hawa majira ya saa 1 kamili nyakati za East Africa jioni hii leo. Hii ni taarifa njema kwelikweli kutoka katika makao makuu ya klabu ya Simba Sport Club na Simba Sport Club wamezamilia kufanya mambo makubwa kwelikweli kutokana na usajili huu kuwa wapo kimya raundi hii wanaibuka na wachezaji watatu kutambulisha kwa pamoja. Hii ni breaking news, pia ni taarifa ambayo imewashangaza sana mahasimu wao wa klabu ya Young Africa. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli ya kutokea kunako viunga vyekundu wa Msimbazi Simba? Weka maoni sema section na mtazamo gani, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see the next time.